Timu zilizomaliza katika nafasi ya kwanza na ya pili kwenye kinyang'anyiro cha kombe la gavana katika wodi za kaunti ya Nairobi zilitunukiwa zaidi ya shilingi milioni 5 katika hafla iliyoandaliwa hii leo. Waliomaliza katika nafasi ya kwanza walipokea kitita cha shilingi milioni 4.2 huku waliochukua nafasi ya pili wakitia kibindoni shilingi milioni 1.7. Michuano hiyo iliyong'oa nanga mwezi Disemba mwaka jana ilijumuisha zaidi ya timu 700 kutoka mashinani katika lengo la kutambua vipaji vya soka. Aidha, wachezaji 42 watateuliwa ili kuiwakilisha timu ya kaunti ya Nairobi katika michuano ya Super League.
The theme is doing education and ensuring that our youth do not involve themselves in drugs. That's one aspect. But the other aspect is we want to identify youths who can develop and join the likes of Mariga, Wanyama, and Oliech. And through this, we hope we'll find up to 10.